Mkeka uchani, auchani, bari machi, cheza ushinde, kwetu mkeka uchani, burudani.
Da, shwari mwanangu.
Bwana, kwa majina labda naitwa nani?
Kwa jina naitwa Jacobo Mkandawile alimaarufu Jeko, ni mshabiki mkubwa wa watoto wa Jangwani Yanga Afrika.
Bwana, mchezo wa leo wewe umeuonaje?
Mchezo wa leo kwa kifupi ulikuwa ni mzuri, pamoja tu dakika za mwisho refari kaamua kuharibu mchezo. Kaamua kuharibu mchezo kwa makusudi kabisa, kwa sababu inaonekana kabisa ile ilikuwa ni offside.
Lakini kiufundi watu wanakwambia kwa sababu wanashinda mnasema wanabebwa. Nyinyi mnakosa matokeo mnadai wanabebwa. Hii imekaaje kwa upande wenu nyinyi kama Yanga?
Hapana, kwa sababu Simba wenyewe unawaona, yani tokea wametoka kucheza na Yanga walivyopata sare ya 2-2, hata kiwango chao unakiona kabisa ni cha kubabaisha. Sema kwa sababu wenzetu, kwa sababu hao wanaonekana kabisa wana mipango yao nje ya uwanja. Kwa sababu hata ukimtazama mwamuzi wa leo aliochezesha huyu mwanamama Florenciana, ndio huyu aliochezesha mechi ya Yanga na Mbeya City Sokoine Mbeya. Na hata ukitazama maamuzi yake katika mechi ya Yanga na Mbeya City Sokoine yalikuwa mengi, kuna utata mwingi, ubabaishaji mwingi. Na hata ukimtazama na leo Simba na Namungo unaona vile vile kwa kwamba sisi moja kwa moja tunatengeneza mashaka kupitia waamuzi.
Sasa wewe kama shabiki wa Yanga unaonaje iwe vipi, yani ushauri wako?
Yaani kwa mimi ninavyoona TFF waliangalia hili, wakae chini na kamati zao za waamuzi waangalie, wachezeshe michezo kwa haki. Yaani yule anastahili kupata ushindi ndio yule apate ushindi.
Tunazungumzia sasa mchezo ujao, Mtibwa dhidi ya Yanga tarehe 2 Jumapili. Wewe unauzungumziaje?
Mchezo utakuwa mzuri sana kwa sababu Mtibwa ni timu yenye wachezaji wazuri, ni timu yenye vijana wengi na inacheza mpira mzuri. Na Yanga Afrika unaiona kabisa baada ya kupoteza michezo miwili mfululizo na Kagera Sugar na Azamu, timu imebadilika tokea imecheza na Singida na juzi hapa imecheza na Tanzania Prison, timu imebadilika, timu unaiona inacheza vizuri, yani unaona kabisa muunganiko wa timu upo. Na mechi hiyo itakuwa ni nzuri zaidi na mwisho Yanga tutaibuka na ushindi.
Mlicheza na Mtibwa kule Zanzibar mkafungwa. Lakini pia Mtibwa wakaja wakacheza na Simba wakashinda. Wametoka hapo wamekuja huku hawajashinda mechi hata moja. Wewe unaona timu yako ya Yanga ambayo unaviona na hasira ambazo Mtibwa wako nazo, kwa sababu wanatafuta iweje yani kila namna ili waweze kuondoka na ushindi dhidi ya Yanga. Wewe kama mshabiki wa Yanga unawatahadharisha nini sasa mashabiki wa Mtibwa?
Yani mimi Mtibwa na wajipange, waje vizuri. Walitufunga Zanzibar, ile ilikuwa ni kombe la Mapinduzi. Hii ni ligi kuu ya Tanzania bara. Kwa wajipange, waje vizuri. Na Yanga kinavyozidi kwenda mbele inazidi kuimarika. Unaiona kabisa yani igizo jipya la Bernard Morrison, kuna hali fulani imeingia katika timu, yani unaiona timu inacheza, inapasiana vizuri, unaona kabisa wanashambulia vizuri na hatimaye wanafunga. Kwa Mtibwa waje vizuri hiyo siku ya Jumapili, wasitegemee kwa sababu walipata matokeo mazuri kombe la Mapinduzi Zanzibar, basi wategemee tena mteremko kwenye ligi kuu. Ni ligi kuu na wajipange, waje vizuri kwa sababu unaiona kabisa Yanga inazidi kuimarika na inacheza vizuri.